Ndugu yangu.
Upo, mambo yanaenda
Kama kawaida. Yanaenda.
lakini kwa tabu.
Kwa sababu ujue siku zote dalili za ubingwa zinaonekana wazi yani. Wewe ni bana utakavyobana. Fanya utakavyofanya kwa sababu JKT mimi nawapongeza. Laiti kama mechi zote wangekuwa wanacheza hivi, haki ya Mungu JKT wangekuwa wako juu sana. Yaani wangekuwa wako katika, yani hata Azamu wasingeona ndani, unajua eh? Lakini kwa sababu anacheza na mnyama lazima naye angalishe nyota yake, umeelewa? Lakini kingine pia kwa nini leo KMC watake kufanya mazoezi hapa kwetu wakati tunajua leo mnyama ana Simba? Umeelewa sijui eh?
Kwa hiyo inawezekana KMC karibu mambo asubuhi,
Huenda kwa sababu mkurugenzi wao saa nyingine ule utopolo kwa uwanja, huenda ikawa hivyo. Labda kuna tungio wanatumwa kwa sababu angalia wewe hivyo leo mzio na mechi uwanja leo unatumika. Wewe timu ambayo husiki wala nini leo, wewe unacheza Arusha, utake kufanya mazoezi leo kwa nini? Kuna kitu gani? Unaanza kuanzisha fujo kwa sababu uwanja wako au inakuwaje?
na kikanuni uwanja unakuwa chini ya bodi ya ligi
Sawa, lakini leo mechi husika si mechi gani?
ya Simba, na
Uwanja kisheria, uwanja siku ya mechi hautumiki mpaka jioni baada ya umu hapo. Baada ya jana yake kucheza mechi ya wale timu mazoezi, zile timu ambazo zinasuzi. Siku ya pili asubuhi mechi timu uwanja unafanyaje? Unafungwa mpaka jioni unapoingia ndo inaruhusiwa pale Momwa. Sasa wao wanataka asubuhi wacheze mechi wakati sisi tuna mechi. Kwa nini wanataka hivyo?
kwa hiyo wameharibu mambo.
Alafu kingine pia vile vile sijui, lakini kiuhalisia mpira wa Tanzania unajulikana kwa sababu sisi timu zetu Simba na Yanga ziko hivyo. Umeelewa vizuri? Uwanja mimi leo ndio maana nikamwambia mimi watu leo, mimi leo simlaumu mchezaji. Mimi leo nachotaka uwanja nini, pointi tatu muhimu tu. Kwa sababu uwanja huu ushatiwa magundu, kwa sababu yule jamaa mieusho sana yani. Yaani yule jamaa anaharibu mpira wa soka, mpira wa Tanzania kwa sababu mieusho. Mpira wake.
Jamaa gani?
Kwani wewe humjui Aribabu? Anatufuatia sisi.
Mtani.
Anataka kuchukua nyota zetu, kahangaika miaka yote mpaka akawa anajidunga masindano lakini bado. Sasa hivi waambie ubaya ubwela. Yaani leo walifanya hivi vitu hivi hivi, lakini leo ubaya ubwela. Hivyo hata mkisema sijui penati, sijui mmebebwa, lakini kikubwa muhimu pointi tatu. Ubingwa upo lazima. Umeelewa vizuri eh? Watakimbia wao hapa. Mimi nawaambia watakimbia wao.
Kwa hivyo JKT leo umewakuta ubaya ubwela.
Yaani umewakuta vibaya sana. Sasa hivi wanalia. Na walii JKT unajua. Kuna watu wanalia, sio JKT. Watu wako Dodoma huko wanalia. Na maisha kesho sijui kama atakavyokuwa, lakini nataka timaji kwa zile stress. Kwa sababu watakuwa na stress zile, unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanalia watu, sio JKT. Kuna watu wanalia. Hii penalti watasema mengi wamebebwa na nini, lakini hii ndio dalili ya ubingwa. Na hii ndio Simba mwanaume, kwa sababu dakika za mwisho tuko hivyo, dakika zote tuko mbele. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu kama uforce huwezi kupata penalti, utapataje penalti? Wewe mtu anataka kumshika mtu wa mwisho unamshika Kapombe anataka kwenda kufanya mambo yake. Lazima penalti. Na hapo hata hivyo refa kawabeba muda mrefu kwa sababu ameshikashika sana. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mimi nawaambia ubaya ubwela, watakimbia wao. Hivyo hivyo watakaza, wataachia tu ubaya ubwela.